Sita yo sidai. Sita yo sidai. Ala
All right, all right. As I had promised, we have the Kumarar Kamur. Yes, Kamurar Maasai Music. They are in studio today, and as you can see, they are in theme. Wakiniambia like what this is all about. Nani ataanza?
Mimi.
Ama we start?
Omon Enkai.
Tulikuwa tunaanza na maombi?
Yes.
Haya, fanyeni maombi, mambo ya nguo baadaye.
Enjuro.
Nai.
Entorropilo Enkai.
Nai.
Ntaala Enkai dapash.
Nai.
Embulie enkolelio.
Nai.
Entadapasha.
Nai.
Enjuro.
Nai.
Entorropilo.
Nai.
Oh, imeisha. Haya. Okay, tuongelelee kenye mmevaa. Kama unaweza
Elezea.
Ehe, nielezee.
Venye tumevaa hivi. Leo tumetoka Umasaini tukiwa tumeng'aa. Kwa music enye mimi naimba natumia culture traditional ndio naimba kazi ya sisi ndio vitu tunakuanga tu hivi hata tukiwa warriors tukiwa wadogo.
Huwa iko na meaning, like kama hii iko na maana tofauti.
Kama hii sasa, kama ishanga sasa hivi yenye amevaa hivi, lazima huwezi vaa shuka hivi na uoche patane nywele, lazima imaridadishwe na hii. Ukiwa lazima uimbe, lazima kitu at least
Ndio ipige kelele.
ichese kidogo, hata ichese kidogo nywele hivi.
Na nywele.
Una venye kuna nywele lazima sisi tunaivisha ya shingo, lazima kidogo, yani nywele ya mke.
Waweza kuniambia kwa sababu nimeangalia kwa YouTube channel umefanya muziki mingi tu, you know, you're a musician, umefanya muziki nyingi.
Ni hivyo.
Uliingia vipi katika muziki?
Katika muziki niliingia kitambo sana, niliingia kimchezo tu kidogo kubwa, but nilikuwa na talent tu kitambo, nilikuwa mdogo. Wamasai anakuanga na rika dogo na venye nimeanza hapo nikamaliza hiyo course, but najua hiyo ni mamanyata. Tukiingia huku mambo na mang'ombe tu tunaenda kumalisha na kukula nyama, maziwa na kuimba. So nikakaa hapo, ni venye nimetoka nikakuja nikakuwa tu kulima tu kama wengine, but siku moja nikaenda jaribu kwenda mtaa fulani, nikaambia hii ni studio, unaweza kuimba. Ndio nikaingia pole pole hivyo mpaka muziki yangu ikakuja kwa kubwa hivyo.
Na ukianza kuimba wewe tu kuanzia mwanzo ulijua utafanya nyimbo za Kimasai?
Ni hivyo hivyo.
Okay, kuna hizi ni za nini?
Mkuki.
Mkuki, spears.
Hizi sasa kikwetu Nairobi sitasumbuliwa na hii. Juu sometime hii natembea vizuri sana na hakuna shida yangu.
Lakini utatembea nayo huko kwa barabara kila siku.
Nasapeleka malishoni na lazima niwe na hii juu ya mazimba. Najua kitu ni mamsitu sana. Nikitoka vilisi nichunge ng'ombe zangu. Hata hii kisu nikiwa naye ni ya kuchunga tu bado ng'ombe zako tu hivyo. Yeah. Hivyo hivyo lazima.
Mbona mko na rungu pia?
Yeah, naona sasa venye mimi nimevaa hivi ni warriors. Utasapata mase mwingine akiwa anashuka lakini haina hizi. Lakini music yangu kabisa juu ya dumisha mila kabisa. Hii ni type yenye warriors anafanga mpaka hii kila kitu warriors anafanga hivyo.
Yeah.
Yeah.
Umejichora na nini hizi?
Hii sasa huwezi pata kila mahali. Tangu mimi nizaliwe ni mahali moja tu iko. Umasaini. Keji Ormonyi, inaitwa Ormonyi.
Si rangi yoyote tu nikienda nanunua kwa super.
Si rangi yoyote tu, si rangi yoyote tu. Sasa hizi ukifanya hivi haiwezi toka. Na haiwezi kusumbua na hata ukigusa mtu haiwezi chukua.
Haishiki.
Haishiki.
Oh.
Haishiki mtu. Moja tu.
Yeah. So kama kuna watu ambao wameweka dini yao, mila yao Sai.
Ni hivyo.
Kabila zingine zote nyingi zimesahau utamaduni wao, lakini Wamasai umeweza utamaduni wenyu kabisa kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Pengine kwa nini? Na umuhimu wake.
Pengine muhimu.
Yeah.
Sasa mila kikwetu, hata ukijaribu tu kukaa masherehe Hizo ndina hizi patia mila yetu iende juu. Saizi huyu akiwa na sherehe yake kidogo, lazima si tuvae hivi na tukuje tuburudike vizuri na tuimbe tu kikalcha yetu. Sasa hiyo yani mila yetu isipotee tena. Makondo najua ni deep kabisa hiyo si hiyo ni kitu yenye tutaweza kula mchana mzima nikukupatia hiyo story ya Kimasai.
Ukinipa tu hapa ukinielezea.
Tunaweza chukua sana juu hiyo ni deep sana.
Ehe. Naona you only ni wanaume tu. Wanawake hawako.
Hii kukuja hivi, naona venye tumekuja leo hivi.
Ehe.
Tule hapo ni mbali, hapa ni mbali by the way.
Ni ukweli leo.
Tumetoka huko Mara, Transmara huko upande ya Narok.
Oh.
Tumetoka Narok. Na kukuja hapa hivi lazima basi ujue venye umejipanga. Citizen tulikuwa zetu almost kwa 14.
Kwa hiyo wanawake pia wanafanya, si eti
Wanafaa, tuko sisi wote, tuko sisi wote. Hata hii group yangu tuko 28 28 wasichana na wanaume.
wamekatazwa. Na sasa kwa hiyo group umechagua group kama hawa ambao uko nao hapa leo, mlipatana wapi? Uliamua wa join group yako kwa sababu gani?
By then nimeimba nikiwa msanii kivyangu, nikiwa solo, nikaimba kwa muda sana, nikakuja tena nikaona heri kidogo, at least nipate wengine dansa wangu mwenye tukienda mahali kama hapa hivi sitakuwa naimba peke yangu. Sometimes nimeitwa mahali ingine kama saizi, tuseme saizi masherehe mingi sana by then nahudhuria zaidi. Sometimes watu wanasema wengine wanasema, kuja peke yako, mimi nafanya zote juu sijafanya collab na wengi, yani kuimba, lakini mimi naimba, lakini hawa ni dansa wangu. Wasichana yenye nimewacha bado tuko dansa, bado ni madansa wangu wote, lakini leo hatukukuja na hawa.
Watu ambao wanakuita ukuje watumbuize ambao pia si wa Wamasai.
Wengi sana, ni wengi sana sana, nimeenda yeah.
Yeah. Yeah. Okay, sa kwa wale ambao wanawajua mara ya kwanza leo, so wakitaka kukufollow kwa mtandao.
Ni follow saizi, kama akiingia TikTok yangu ataandika tu Kamra Amurara Masai, atanipata TikTok hapo. YouTube ni hivyo hivyo, hivyo hivyo. Namba ndapea sasa, ili tukimalizia naenda kupea namba.
Waweza sema kuwa TikTok ndo ina sana. Maanake naona kwa TikTok unapata more views huko, watu wanafanya kama challenges.
Ni hivyo by the way. Kama TikTok by then inauza sana, lakini mahali sasa mimi nimeona ikilipa sana ni YouTube. Sasa mahali ni YouTube inanilipa sana. TikTok si kuwa nimeingia kwa juzi tu ndio nimekuja kuwa serious kidogo. Juu si kuwa nimepush sana kwa TikTok. Lakini nashukuru Mungu sana juu kitambo sana mimi nikianza kuimba nilikuwa nauza CD. Na hii
Saizi mambo.
imekuwa ingine. Sasa hizi msanii mdogo sasa hizi akijaribu kuingia industry si rahisi sana venye ilikuwa na unaingia wiki mtaa unauza hii unauza unauza, lakini sasa hizi imekuwa ukiimba ngoma watu wengine wanazatumia kwa channel yao. Yeah.
Napenda vile watu kuniambia majina zenu, lakini huyu ambaye amesimama kando yangu anakaa kaa anafanya inapiga kelele yake, hiyo ndo raha yake.
Lazima, lazima. Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima, hiyo ni lazima.
Hiyo ndo raha ya kuwa na hiyo, ipige kelele. Aya, tukimaliza sasa uniambie majina yao, alafu mtu performie one last time.
Huu Fabian Zanamwala. Huu ni mene chairman.
Mkuu.
Yes. Jambo.
Yeah. Ni ndiye anaongoza, ni manager. Mildon.
Huyo hatumuoni kwa TV.
Mildon.
Ako nje.
Kuja salimiana tu.
Haya, ameingia. Huyo ndo manager wenu.
Huo ni manager ya hii group.
Okay, hii side.
Ni yeye utazampika, ukipiga simu utapata atanisaidia. Huyu anaitwa Kaikai.
Kai Kai.
Kaikai, Kaikai.
All right.
Mimi ni Kamurar Maasai, mtoto wa mama.
Okay. Tunashukuru sana, mtatuperformia one more time tukimalizana na.
Na before hata mwingie hapo, KB atasapushi ngoma zangu iwe hata Wamasai wanakuwa anasema leo tumewatch ngoma ya Kimasai huku kwa KBC.
Si ndio hii hapa tumesha push. Mwanzo wa kupush.
Haina shida. Inaendelea kukaa na nione hata venye
Inachezwa. Haya, DJ huyu hapa mwambie atakuwa na kuingiza
Namba zangu msisahau, tutapeana baadaye.
Wakufollow kwa social media. Haya, twende kazi.
Mintolio osinkolio kerotet. Ole nayawua elio naata kiboita. Asubuhi sana isegeli mperia. Enkop naipurie sidan. Enkop naipurie ormakao onimidol. Netii ole maleto onemapaletu arep. Osinai le kule enkop naipurie iloing'ok. Egila ole meitaya torkesen eremet. Negil embe nkiyiot. Nemalo narikito enadema olaisen. Naitobir natiripa. Aripaki orbarnoti oloti lormepot. Oparikene elimu. Lorng'ole laiguanak olemejo ntesirit. Aiure enayiang'iyang osupuko ake odamu. Osupuko le Mao etobiki orkinyakui. Ankwalinyi nashipai opilipili esayiet. Naishorayie empolos onamanyo leratia. Toosaa nenteipa kitilida. Toosaa nenteipa ole muluka oloito. Enkop naibor emunyan nalo irkil empolos etobiki ilanyuak. Naitunye emilango naitasheyie irkem. Kulo le maji moto netamanya ole pejoki entito Enkai oleng'ai irinye. Etenyunye esila enatejo amu